Nazo salamu kwanza kwa Watanzania. Tanzania tuna historia na mlima Kilimanjaro. Tulipokuwa tukidai uhuru, tulipandisha mwenge hapa, tukasema tunawasha mwenge uende mpaka nje ya mipaka yetu, ulete tumaini mahali ambapo hakuna matumaini, ulete upendo mahali ambapo pamejaa chuki, lakini ulete heshima mahali ambapo pamejaa dharau. Leo nimekuja makusudi hapa mlimani kileleni, nataka tupeleke salamu duniani kote. Ni kweli kwamba maendeleo ya sayansi na teknolojia yametuletea uvumbuzi mwingi ukiwemo wa matumizi ya data, lakini lazima tukumbuke heshima ya binadamu ni kubwa kuliko data iliyozinduliwa. Tutumie, lakini tuheshimu ubinadamu. Nataka uzinduzi wa data hii hapa kileleni Kilimanjaro iende ipeleke salamu za upendo kule ambako watu wanachukiana, iende ipeleke salamu za matumaini kule ambako watu wamekata tamaa. Najua mlima huu utapata wageni wengi sana. Kulikuwa na watu wamekata tamaa kwa sababu ya COVID, wageni walianza kupungua. Kwa kuongeza thamani ya mlima huu, tumeleta data hapa ili turudishe matumaini kwa wale wanaofanya kazi katika mlima huu. Tunataka itumike kupeleka salamu za upendo kule ambako watu wanachukiana. Leo kwenye mitandao ni rahisi watu kudhalilishana ovyo. Nataka kusema kama waziri wa mawasiliano, si busara kutumia mitandao kudhalilishana. Tunaposambaza huduma ya mawasiliano na hasa data, itumike vizuri kuleta upendo mahali ambapo pana chuki, kuleta furaha mahali ambapo watu wamekosa furaha, kuleta heshima kwa binadamu, lakini kuleta matumaini mahali ambapo watu wamekata tamaa.